Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kesho siku ya Jumamosi ni siku ya Eid al-Fitri. Kwanza niwatakie Waislamu wote wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba pamoja na Waislamu ambao wako nje ya Kaskazini Pemba Idi njema, iwe ni Idi yenye mafanikio kwetu, lakini pia katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani ambao tunaumalizia, Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, azikubali dua zetu, lakini pia atusamehe madhambi yetu. Niendelee kuambia wananchi wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba, siku ya Idi ni siku ya furaha. Tuitumie siku hii iwe ni siku ya furaha, lakini isiwe ni siku ya majonzi. Na niendelee kuambia kwamba kipindi chote cha sikukuu ya Idi tuisherekee kwa amani na utulivu, kwa kuwadhibiti vijana wetu, lakini kwa wale ambao wanamiliki vyombo vya moto basi wafuate sheria za barabarani ili kuepusha ajali katika maeneo yetu. Lakini kwa upande wa watoto, niendelee kuambia wazazi wenzangu, kwa sababu mimi pia ni mama na pia ni mlezi wa mkoa huu, niwaambie wazazi wenzangu kwamba tujitahidi watoto wetu kuwadhibiti, tujue muda wanaotoka lakini na muda wanaorudi. Vile vile tusiwafuatanishe watoto hawa na watoto wadogo wenzi wao, tuwafuatanishe na wale ambao wamewazidi kiumri. Vile vile tusiwavishe watoto wetu vitu vya thamani, lakini pia tu watoto wetu ambao wale wamekuwa kidogo na wao tuwavishe mavazi yaliyo na heshima ili kuepusha masuala mengine ya udhalilishaji. Matumaini yangu itakapomalizika sikukuu yetu hii, kusiwe na matendo ya udhalilishaji ambayo yataripotiwa, lakini pia kusiwe na ajali ambazo zitaripotiwa. Niwatakie wananchi wa mkoa huu wa Kaskazini Pemba Idi Mubaraka, iwe yenye mafanikio kwetu sote Waislamu kiujumla.
بالعيد المبارك فرحت في الفؤادات بتكميل السرورات من غير سيئات.